Anaweza kufurahi japokuwa hajaugusa, anaweza kufurahi japokuwa hajakumbatiana nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa huyu Lusifa aliteka mbingu, aliuteka kule mbinguni, maana furaha yote ya mbinguni kwa sababu ya uwepo wake. Akili yake kamwambia, kwa sifa zote hizi ulizonazo, hivi unajua wewe ndio ulitakiwa uwe Mungu. Kwa sababu akicheki Mungu yuko tu pale na yeye anafurahi. Lakini angalia, yeye ndo anatoa milio yote, ndo anatoa vinanda vyote, ndo anatoa burudani yote. Akiangalia watu wote wanaocheza na kufurahi, anajua mimi ndo nasababisha. Kwa hiyo akajiona mimi ni bora kuliko hata huyo mheshimiwa aliyekaa hapa. Akaanza kuunda serikali yake. Akaanza kulobilobi malaika, bwana tupindue, mimi nataka nichukue nchi. Hii mambo ya mapinduzi haijaanzia hapa, imeanzia huko mbinguni. Haleluya. Yaani ukiona nyumbani mke wako anataka kukupindua, anataka kukukalia, haijaanza leo. Imeanza kuanzia kule mbinguni. Unapoona mtu anataka kumpindua diwani awe diwani, haijaanza leo. Unapoona mtu anawania nafasi hata kwa kuua, aise, haijaanza leo. Hii ilianza na shetani. Yaani shetani angefanikiwa kumzidi nguvu Mikaeli malaika wa vita kule mbinguni, angemuua ili apate hiyo nafasi ya Mungu. Na unapoambiwa na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, ni pamoja na hayo. Bwana asifiwe. Sasa shetani, unajua sisi natakiwa tumshinde shetani. Haleluya. Tunatakiwa tumshinde.